Moja kati ya lile tukio ambalo lilikuwa nasubiriwa sana na watu wengi sana, hasa watu wa tasnia ya muziki, filamu, tukijumuisha na watu maarufu wote. Faraja kwa tasnia, hatimaye kilele chake imekuwa ni leo. Kayumba, mmoja kati ya wasanii wa Bongo Flava, naye pia amewasili hapa katika viwanja vya Leaders, naye kuja kushiriki na wasanii wengine kwa matukio ya kuombea dua ndugu zetu ambao waliotoka. My brother, what's good?
Yeah. Kama kaa bro.
Inakuaje?
Good kabisa.
Shwari.
Yeah.
Bara mimi cha kwanza nataka kujua kitu cha kwanza ambacho kimekuinspire wewe au ukaona siku yangu ya leo ngoja nitumie kushirikiana na wasanii wenzangu kwa ajili ya kuombea dua marehemu waliotoka.
Kwanza ni kitu ambacho hakija kutokea.
Okay.
Yeah, of course ndio hivyo, hakija kutokea, so ni mara ya kwanza kimetokea na mimi nimesema isinipite hii kwa sababu ni jambo kubwa sana. Kiufupi kwamba ndugu zetu tulikuwa tunawapenda na sio kwamba tulipanga wao waondoke. So jambo kama hili lililofikiriwa na kufanyika tulikuwa tunawafanyia tu ndugu zetu wengine ambao kama mimi waga niliswa tunafanyaga kama kifamilia kwetu kuwaombea watu waliotangulia. Kwa kuona imekuja katika sanaa, maana yake inaonyesha kwamba watu sasa wamekumbuka kwamba kuna Mungu, unaelewa, watu wamekumbuka kwamba kuna leo na kesho. Kwa jambo kubwa sana na mimi ndio maana nimefika. Yeah.
Wakati unaingia red carpet umekutana na picha za watu wengi sana ambao this time washatutoka.
Yeah.
Ni picha gani hasa labda ya msanii wa filamu, msanii mwigizaji umeiona, kuna moment labda pengine umeikumbuka, labda alishawahi kukusaidia na nini, mmeshawahi kuwa marafiki wa karibu?
Wapo wengi sana kama ndugu yangu Mbaramwezi ni mtu ambaye ni blaza yangu ambaye nilikuwa namuona tangia mkubwa na nawe akaja akafanikiwa katika kundi lao la The Mafiki, unaelewa.
Okay.
So akaja tukamwona tena ametuacha. Kwa hiyo ni watu ambao wapo wengi wengi, ila huyo ndo kidogo amekuja haraka haraka. Yeah.
Kwenye waigizaji?
Waigizaji pia wapo wengi. Mimi nilikuwa napenda sana Kanumba alivyokuwa na shoot. Kwa hiyo nilivyoingia, sababu yeye hapo kana shoot kipindi kile tulikuwa bado tupo home, tunajua tupo mtaani.
Nilikuwa nataka nikuulize hivyo.
Yeah, kwa hiyo yani da nikiona ile moment na zile situation na nini, na mimi pia nilifanikiwa kuja kumzika kwa sababu nilikuwa msanii ambaye nampenda kabla hata sijawa maarufu yani.
Okay. Ulikuwa bado hujawa maarufu.
Yeah, kwa hiyo yani nimefeel kitu fulani kwamba leo hii na mimi nimekuwa maarufu, leo mimi na mimi Kayumba mtu mkubwa watu wananifahamu. Kwa hiyo siku moja na mimi hivyo siku labda wataniweka kama hivi na kunikumbuka. Kwa hiyo ni jambo la kheri na jambo la kushukuru kwa watu waliolifikiria, lakini pia sisi ni sasa tulishike tuliendeleze. Yeah.
Labda una neno lolote labda la mwisho kwa waandaaji, yaani wale watu ambao walikaa na wazo wakalifikiria wakaona ili sasa tulipeleke kwa jamii, na viongozi wote waliojitokeza hapa, waliojitolea ma stage na nini, naona kuna vyakula.
Yeah. Sisi tunatoa shukrani, sisi kama wasanii tunatoa shukrani kwa sababu ni jambo kubwa kama nilivyosema mara kwanza, sisi tunawashukuru. Tunategemea ili jambo kuliona likiendelea zaidi. Yeah, of course kama mimi limenigusa sana kwa sababu yani da nilipoingia hapo nimefeel kitu fulani cha tofauti sana sana sana.
Kuna watu, kuna picha labda pengine sometime umeiona alafu wakati kifo kinamkuta au muhusika, yani hukuwahi kujua. Kwa mfano mimi kuna picha nimeona mwigizaji mmoja nikashtuka, huyu kawekwa hapa au ashafariki? Yani sikuwa na kumbukumbu nzuri na sikuona hiyo.
Yeah. Kuna mama mmoja alikuwa anaigiza na Joti, nakumbuka, yeah. Yule mama alikuwa anamfuatilia sana, mimi nimemuona hapo nikasema da, kumbe huyu mama naye ametuacha yani.
Wakati anafariki hukujua.
Ya, sikuwahi kujua kwani da ni noma sana. Ni noma, jambo la kushukuru Mwenyezi Mungu sababu tunakumbushana. Yeah.
Okay, bana, poleni sana na pole kwa wote na pole kwa tasnia.
Shukrani sana. Pamoja sana.